Asante sana mwenyekiti wa Chadema. Asante sana rafiki yangu Bwana Godbless Lema. Asante sana wale ambao wamenikaribisha hapa. Na kabla sijaendelea, ningependa kuwaomba radhi kwamba kama sitaongea kile Kiswahili sanifu kama kile nimesikia hapa. Unajua Kenya hatujui Kiswahili, tunajua ile Kiswahili ya kuomba mbeko kidogo, ama ukimkuta msichana anamwambia mbeko shititi, ama ukitaka kumdanganya mtu anamwambia mbeko mbeko. Lakini leo nitachanganya Kizungu na nitamuita rafiki yangu mmoja ambaye alikuwa akinisaidia asubuhi hii aje hapa ndio niongee. Najua lugha ni kitu ya maana sana, manake usiposikika kamili watu hawatakufahamu. Na nimemsikiza Mheshimiwa Godbless Lema na mwenyekiti na Bwana Wenje, nikasema hai, kumbe hawa watu wanaweza kuongea. Maana kule Kenya hawakuwa wakiongea, walikuwa wameogopa. Na mimi nikawaeleza hamwezi kuogopa, maana mimi mwenyewe nilikuwa nimefungwa miaka mingi, lakini naye kufungwa kwa kifungo changu hakikuwa kile cha kuwekwa wapi katika police station. Nilikuwa nikipelekwa mochari usiku, nafungwa kitambaa huku, napelekwa city mochari, ndio nikawa na problem ya kupumua mpaka wa leo. Nimeteswa na nikateseka mpaka nikaiba. Ndio kwa maana nikimwona mtu akiwa na mateso ya aina hiyo ama hayo, ni lazima nichukue jukumu nimsaidie. Kwanza pokeeni salamu kutoka kwa Mheshimiwa, tafadhali mtasema ile majina mengine, Raila. Tena baba amenituma akaniambia, akasema kwamba hapo awali alikuwa na Chadema lakini alilegea kidogo, lakini pia amerudi. Kwa hivyo ameomba msamaha. Ningetaka tena kuchukua fursa hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya nchi ya Tanzania. Ingawa ningetaka kusema kwamba jana Tanzania ndiyo imekuwa nchi ya kwanza katika ulimwengu mzima kuniwekea kile kitu kinaitwa red alert. Sijui kwa nini pia aliwekewa hivyo. Nilipoingia uwanjani hapa, when I came at the airport yesterday,
Nilipokuwa nimefika uwanja wa ndege jana,
I was told, "Can you come this way?"
nikaambiwa unaweza ukaja huku.
Then I saw the atmosphere change.
Alafu nikaona hali ya hewa tu imebadilika.
Then I was told something is wrong somewhere.
Alafu nikaona kwamba hapa kuna jambo haliko sawa sawa mahali fulani, kwamba hauruhusiwi kuingia Tanzania,
You are not allowed to come into Tanzania. And there was a red alert on me.
na kwamba nilikuwa nimewekewa kibandiko chekundu na maafisa wa uhamiaji.
I looked like a criminal.
Nimekaonekana kama ni mhalifu,
But later on, I was released, and I was released nicely.
na baadaye nikaachiliwa, na nikaachiliwa kwa uzuri kabisa.
Now, what I want to say today without wasting time, because today is Mheshimiwa Lema's day,
Sasa leo ninalotaka kulisema bila kupoteza wakati, kwa sababu leo ni siku ya Mheshimiwa Godbless Lema,
I would like to thank the parents.
ningependa kuwashukuru sana wazazi,
And if the parents are here, let me recognize you.
na iwapo wazazi mpo hapa, nitambue uwepo wenu. Wako pale.
Thank you, thank you.
Asante, asante sana.
Chadema as a party
Chadema
is the best party that I've ever come across.
ni chama kizuri na bora kabisa kati ya vyama nilivyowahi kukutana navyo.
If you look at their policies,
Ukiangalia sera zao,
that is what is in my party, Roots Party of Kenya.
na ndicho kama ambacho kipo katika chama changu kinachoitwa Roots Party of Kenya.
I used to steal when I was young. Maybe I could cheat a little girl like this, like myself, and steal, but then doing so what have you. But I've stolen for the first time. I've stolen from Chadema Party.
Ni zamani nikiwa mdogo nilikuwa naibaiba na kuokokota vitu, lakini safari hii nimeweza kudokoa vitu kadhaa kutoka chama cha Chadema.
And because of Chadema,
Na kwa sababu ya Chadema, Roots Party, chama cha Roots Party cha Kenya,
Roots Party of Kenya, a party that was unknown,
chama ambacho kilikuwa hakijulikani,
a party that had chokora, somebody who was a street kid,
chama ambacho kilikuwa kinaongozwa na chokoraa mtoto wa mtaani hivi, ambaye alikuwa anafanya kazi ya kuchimba makaburi, ambaye alikuwa anafanya kazi ya ulinzi,
a grave digger, a security guard, And a mortuary attendant.
na alikuwa anafanya kazi kwenye mochwari.
I became known because of the advice I got from Chadema.
Niliweza kujulikana kutokana na ushauri nilioupata Chadema.
But then before I finished,
Na pengine kabla sijamaliza,
my friends were whisked away. Walitolewa.
marafiki zangu waliondolewa.
One went to exile
Mmojawapo akaenda uhamishoni na mwingine akapelekwa jela.
and one was put in jail. Had they not been jailed and gone into exile,
Na iwapo tu asingeenda uhamishoni au kuwekwa jela, ningeweza kuwa leo rais wa Jamhuri ya Muungano wa Kenya, Jamhuri ya Kenya.
I could be the president of Kenya today. Who knows whether I'm going to be, because they are now alive and kicking.
Na nani ajuae, pengine nitaweza kuwa mimi, kwa sababu sasa hivi si mnaona niko hai na dunda.
I will follow your advice to the letter.
Nitazingatia ushauri wako hapo baadaye, na nitakuwa rais kwa mara nyingine, wakati mwingine rais wa Kenya.
And I will be the next president of that country. Now let me address the president of Tanzania today.
Sasa pengine nizungumze na rais wa Tanzania.
I would like the president of Tanzania to work in cooperation with other presidents of this region
Ningemhitaji sana rais wa Tanzania aweze kufanya kazi kwa ushirika na marais wa nchi zingine,
to set free East Africans
kuifanya Afrika Mashariki iwe huru,
so that people can only use an ID card
ili watu waweze kutumia hata vile vitambulisho vyao waweze kupita katika mipaka yetu.
to cross over in the borders. And I would also like to ask those presidents
Na ningependa kuwauliza na kuwaomba marais wote
that citizens of member states be allowed to trade in their respective countries and get tax rebate, tax free for 2 years.
na kwamba wafanyabiashara na wananchi katika nchi zetu waweze kufanya kazi biashara kwa uhuru, wakipata nafuu ya kodi wanapofanya biashara zao, japo angalau kwa miaka miwili.
If Tanzanians come to Kenya and they want to trade in Kenya,
Iwapo Watanzania wanakuja Kenya na wanataka kufanya biashara Kenya,
they should be lured into Kenya by tax free and rebates.
waruhusiwe kabisa kuja Kenya na kufanya biashara zao na kuwa na misamaha na nafuu za kodi.
And I would also like to ask Her Excellency Mama Suluhu
Na ningependa pia kumwomba Mheshimiwa Rais Mama Suluhu
to address issues of tribalism in Kenya
aweze kuzisemea na kuzizungumzia habari za swala ya ukabila nchini Kenya kabla ya Chadema haijashika,
before Chadema takes over, so that we can do away with tribalism.
ili tuweze kuondokana na masuala haya ya ukabila.
If I look at East Africa and I look at Tanzania,
Ninapoiangalia Afrika Mashariki na hasa nikiangalia Tanzania, na muangalia Mwalimu Julius Nyerere kama nembo ya muhimu sana.
I look at Mwalimu Julius Nyerere as the key figure. Had he woken up during that time when God bless Lema was in exile and also our chairman being in prison, he would have tilted in his grave.
Pengine angeinuka na kuona kwamba Mheshimiwa Lema amekimbia uhamishoni na Mwenyekiti Mbowe amewekwa jela, angesononeka sana pale kaburini.
Kwa hivyo kwa sasa wacha niongee Kiswahili cha kumalizia. Asante sana mheshimiwa.
Asante.
Yale ambayo ningetaka kusema wakati wa sasa na siku ya leo ni kwamba, yale ningetaka kusema siku ya leo ni kwamba ningependa kila mtu ambaye ako Afrika Kaskazini awe na huru ya kutembea bila kunyanyaswa na mapolisi, bila kunyanyaswa na askari, bila kuangaliwa na vyombo vya usalama. Manake hiyo ndio tuliyokuwa nayo wakati wa Moi. Na wakati mwingine nilipokuja hapa Tanzania nilifuatafuatwa kila mahali, lakini naona wakati huu nilipoingia leo, nilipoingia jana, sikufuatafuatwa, na niko na furaha sana kuwa katika nchi hii, na yote mnakaribishwa Kenya. Kule Kenya pia tunaendelea kule mbele, lakini la mwisho, mkitaka kuandika katiba, msiandike katiba mbovu kama ile ya Kenya. Nataka muandike ile katiba ile wenyewe mumekubaliana, mumekaa chini, mmekagua, mmepewa muda wa kutosha, mumeikagua tena, ili ndio mkikaa chini mnasema kwamba mimi ni Mtanzania ambaye alichagulia mwenyewe kuchagua katiba yangu, katiba ambayo itasaidia watoto wa Tanzania ambao watazaliwa miaka 50 ambayo itakuja hivi karibuni. Ya mwisho, nawashukuru sana, nawashukuru sana na nawashukuru sana. Naomba mnipatie kitu nirudi naye Kenya ndio inifundishe kuongea Kiswahili vizuri. Asante.